Kapula mapenzi.
Mwenda binti yangu, mwanangu, kwa sasa umeshakuwa, na kama umekuwa unahitaji kujua masala mawili matatu. Wewe ndio binti yangu wa pekee. Mimi najivunia kuwa na wewe binti yangu, maana ni binti mzuri na pia nimekukuza mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Ila kinachonishangaza na kunistabisha kwamba wewe hutaki kunisikiliza chochote nikiwa kama mama yako. Katika dunia hii wewe unataka kumsikiliza nani labuda? Eti Mwenda, katika dunia hii unataka kumsikiliza nani labuda? Hivi unajua neno mama? Nakuuliza, unajua neno mama? Kama hujui, mama ni Mungu wa pili. Wa kwanza ni Mungu, wa pili ni mimi hapa mama yako na uniona. Na mimi ndio niliyokuzaa kabisa hapa duniani. Lakini cha ajabu unisikilize. Nahitaji na mimi nijivunie nikipita barabarani. Nahitaji nijitambe na mimi nikiwa barabarani, nikiwa sehemu yoyote. Lazima nijivunie wewe. Na wewe ndiye binti yangu. Najivunia nini sasa? Napenda na mimi siku moja nipike vigeregere na majirani zangu. Lakini hakuna hiyo kitu. Maana hamna nachokushauri ukanielewa. Nazungumza kwa mdomo pia hunielewi. Nizungumze kwa masikio. Mwenda, nakuuliza nizungumze kwa masikio ndio nielewe? Kwa nini unanifanyia hivyo? Kila nikisemacho hutaki, kila nikisemacho hutaki. Wewe unataka nini sasa hapo? Kwa busara tu, wasichana wenzio hamna wanachoshinda kuwapinga mama zao. Lakini tofauti kwako wewe. Nini sasa? Labda niwe nafanyaje? Labda niwe nafanyaje? Yaani ina maana kwa wema wote niliokufanyia watangu na kuzaa mpaka hapa nilipofikia, malipo yake ndio kutokunisikiliza. Mwenda.
Mama.
Lakini nini? Unataka kunipinga, si ndio? Yaani bado unataka kuendelea kunipinga. Lakini unamaanisha nini? Na mimi sitaki lakini hapa. Nataka kila ninachokisema mimi lazima unisikilize. Kwa sababu hutaki kunisikiliza kwa hiari yako. Sasa utanisikiliza mimi kwa lazima. We unanionyesha dharau mbele yangu hapa hapa. Na kwanza unanionyesha dharau. Ina maana mimi naongea na wewe hapa. Sijamaliza mazungumzo unainuka. Yaani unaonyesha kabisa kwamba una dharau kiasi gani kwa mama yako. Wewe.
Mama Mwenda, taarifa zako zote nazijua, sio kama sizijui, ila naomba leo tuonane.
Lakini mkuu.
Najua unanipenda, lakini ungenipa muda kidogo.
Mwenda, mpaka lini? Mpaka lini? Unajua nakupenda, tena nakupenda sana Mwenda, na hakuna mwanamke mwingine ninayempenda zaidi yako. Wewe ndio mwanamke wa ndoto yangu, na ni mwanamke ambaye naweza nikasema nitajivunia sana siku nikikupata. Sawa, nipe basi na mimi muda walau kidogo tu nikuonyeshe upendo niliokuwa nao.
Sikatai kama unanipenda Kitululu, lakini ungenipa muda, haya mambo mengine yatakuja tu.
Ukiniambia hivyo mapigo ya moyo wangu yanakwenda sana kasi. Nashindwa nini nizungumze mbele yako, lakini wazi unajua mimi ni mwanaume ambaye naumia sana kwa sababu yako. Nakuomba Mwenda, ufungue basi moyo wako, unikabidhi.
Usijali bwana, wewe nipe muda tu.
Na wewe milele na milele.
Mwenda, hakika wewe ni mzuri sana. Katika wanawake ambao nilishawahi kukutana nao, wewe ni mwanamke ambaye una uzuri wa pekee kabisa kabisa. Wewe ni mzuri Mwenda, nakupenda sana. Mwenda, nakupenda. Naongea kweli unajua.
Kapula mapenzi limejaa, nuru ya mapenzi imewaka. Kapula mapenzi limejaa, nuru ya mapenzi imewaka. Siku adhimu.
Mambo vipi?
Poa.
Sijui hata nianzie wapi, lakini acha tu nianzie hapa hapa ambapo nimepanga kuanza. Masaa machache yaliyopita nilikuona umesimama na binti mzuri. Kiukweli ni binti ambaye mwenye sifa zote, binti ambaye ukimwangalia tu ni binti ambaye mwenye mvuto. Sasa nilitaka kujua wewe na yeye, yani mna mahusiano gani? Labda
Wewe inakuhusu nini?
ha?
Wewe inakuhusu nini?
Labda itakuwa nimekosea tu labda. Basi. Lakini mimi lengo langu sio kwa ubaya. Mimi kama binadamu nimeona nina jambo rohoni, si ndio? Jambo limenikaa hapa hapa, limekaa. Sasa nikaona nisikae nalo, kwa sababu tumekutana kama Mungu, tumekutana, ni bora nikuulize wewe na yeye mna mahusiano gani?
Sawa, wewe inakuhusu nini?
Sasa ndugu yangu, basi sawa, labda kama nimekwaza, sijui nimekuuzi, lakini mimi sioni kama kuna sababu ya kuzungumzia kuhusu kunihusu. Ilikuwa tu nijibu tu nijue. Eh? Umekasirika? Hivi mama, Mimi mbona nashindwa kuelewa? Yaani nashindwa kuelewa kabisa mpaka sasa hivi. Na naona kabisa dalili zote za mimi kufeli juu ya swala hili. Yaani naona kila kitu kwamba kinaenda kufeli, kinaenda kushindikana. Sasa sijaelewa mamangu, unakwama wapi?
Baba, wala usiwe na wasiwasi. Wewe ndio mkwe wangu mimi, na hakuna mkwe yoyote hapa kijijini nayemtaka zaidi ya wewe. Ila sasa, kwa sasa hivi nina jukumu la kumshawishi mwanangu Mwenda ili aingie kwenye 19 ili jambo liende sawa, na natumia nguvu nyingi sana kumshawishi ili wewe umpate huyu Mwenda. Unafikiri mimi sifanyi kazi hiyo? Wewe kikubwa ni uvumilivu. Yaani ka uvumilivu kashusha ukaweke hapa ndio ukatumie sasa ili mimi nifanikishe jambo. Eh?
Yaani mama, nione kabisa hivi kuna mtu ambaye anaweza akaunguzwa na moto alafu akaendelea kuvumilia? Yaani mimi nione kabisa moto unaniunguza alafu unaambiwa vumilia, vumilia, unaweza kuvumilia? Sasa mimi naona kabisa hapa mimi naungua, kwa sababu haiwezekani ifikie wakati kwamba Mwenda afanye matukio ambayo mimi niyashuhudie kwa macho yangu hivi. Mwenda mimi ni wa kumkuta amesimama na mwanaume wakiwa wanakumbatiana. Hivi mimi sina roho? Unajua mimi inaniuma kiasi gani? Mimi naumia, nateseka pia hiyo swala kama hili. Sasa niambie tu kama imeshindikana nijue. Niambie tu mamangu, usinifiche.
We nishindwe? Eh? Hivi unajua kwamba wewe pamoja na Mwenda ndio mnaosababisha mimi nipate cheo? Yaani wewe na Mwenda ndio mtasababisha mimi nipande, nipande, nipande juu zaidi. Sasa unafikiri mimi hili swala nitaliachia hivi hivi? Lazima nikutekelezee swala lako. Lazima nikutekelezee. Maana nisipokutekelezea mimi sitopata mimi hiki cheo. Na hiki cheo mimi ninakitaka kwa hali na mali. Kwa hiyo
Sasa mama, yani kama vile unavyoongea kidogo unanifurahisha. Mimi nimekuja hapa nikiwa nimekasirika, lakini sasa unaonekana unahitaji kunifurahisha. Mimi nimeridhishwa sana na kauli zako. Kikubwa tu kwamba ufanye kama inavyotakiwa. Kama wewe unalijua hilo, kama ukilikamilisha hili, ina maana kuna cheo unapata. Basi naomba tafadhali, chonde chonde, kamilisha hili swala kwa wakati. Isitumie muda mrefu sana, inafikia wakati mimi pia nikakata tamaa. Ila kama imeshindikana pia uniambie ukweli tu kwamba mwanao imeshindikana, mimi nijue cha kufanya ni nini. Hivyo tu.
We, haiwezi kushindikana. Nimekwambia nitafanya juhudi zangu zote. Mwenda utamchukua wewe. Amchukue mwanaume yote hapa kijijini.
Basi haya, kazi kwako. Mimi naondoka. Sina makazi tena hapa. Nadhani nimeshaongea, umenielewa.
Wala hakuna shida.
Ongea na mwanao kwa herufi kubwa, kila kitu kiende sawa. Kila kitu kiende kama tulivyopanga. Cheo unahitaji wewe, na ukifanya hili cheo unapanda wewe, unapandisha wewe, sio mimi. Mimi naondoka.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Hivi yani mimi nitakubali nisipate cheo? Yaani cheo nisipande? Haitawezekana. We! We kijana ni nani na umetoka wapi?
Mimi hapa ni rafiki yake Mwenda. Kwa nimekuja kumuona Mwenda.
Unasema rafiki yake Mwenda? Hivi kuna urafiki kati ya mtoto wa kike na wa kiume? Eh? Na kuuliza swali, kuna urafiki kati ya mtoto wa kike na wa kiume?
Lakini mimi sijaja kwa ubaya mama. Sisi ni marafiki tu, yani nimekuja kumtembelea.
Kumbe wewe ndio unayevuruga mipango yangu, si ndio? Yaani wewe unachangia kumharibu mwanangu Mwenda. Kila ninachomwambia nisikii, kila ninachomwambia nisikii, si ndio?
Hapana, hapana.
Mbaya wangu sasa nimekukamata.
Eh?
Wewe ndio mbaya.
Hapana.
Muone kwanza, mliangalia shati lake jinsi lilivyo. Pumbavu, kwa kila marufuku kupita eneo hili. Eti unaona mtoto wangu wako hapa wa kike ndio limekaji kuzungukia kwenye ukumbi wangu. Kila siku kuna uwanja wangu kwa sababu ya kumtafuta mwanangu. Tena ukome siku nyingine. Shenzi nini? Lione hili, yani nachekesha. Ha? Eligembe mwana shoma likatola kamalezi nolozuge chai gogo kwile ma aha welelo ndogo wane bale yena maligende maligende elelo nandantoriwe elelo nangontoriwe egese wakwepa eligembe mwana shoma likatola kamalezi nolozuge chai nayo koko kwile ma aha koko kwile ma aha welelo ndogo wane bale yena maligende mali. Bebe bebe ulechola ke saizi bebe eh? Mbona ulisega shini shi ele milele baka eh? Yaani uone kama saizi ni mchana hii umekuja hivi, kwani kuna tatizo gani?
Mama Mwenda, tumechoka kusubiri. Tumechoka. Vipi kuhusu lile jambo?
Aha, kuhusu lile jambo sio kwamba mimi nalipuuzia, hapana. Mimi hilo jambo nalifanyia utafiti Na mimi namshawishi mwanangu bado, lakini si ndio nimeomba kwa uvumilivu kidogo, mnivumilie. Wala sijalifanyia masiala shoga yangu.
Uzao wa kwako mwenyewe Mama Mwenda ukushinde? Mtoto uliyemzaa mwenyewe kwenye tumbo lako akushinde? Kweli Mama Mwenda? Unafanya mzaa. Sasa mimi kunapoelekea nitachoka kukubeba, kwa sababu unaambiwa ukibebwa bebeka, na ukisaidiwa jisaidie.
Shoga yangu, wewe ndio nakutegemea wewe eh? Na wewe ndio nguzo yangu, ndio nayokuangalia. Na kuomba usichoke. Naomba usinichoke wewe. Naomba uzidi kunitegemezea, nitengenezee hivyo kwa viongozi. Maana niliponishikilia ndio nishikilie. Ukiniachia mimi nitaanguka pu, nitakufa.
Najua, lakini kunapoelekea nitachoka. Nitakuacha upambane na viongozi wenyewe. Nitachoka Mama Mwenda. Mama Mwenda, fanyia mpango haraka sana hili jambo. Mama Mwenda, Mama Mwenda, mimi naenda. Nikirudi tena